Naitwa Nasa Kolea, dada Sera, dada la Nakos.
Kwa matokeo haya leo wewe umeyapokeaje kama ukiwa shabiki wa Nakos?
Kwanza mimi binafsi sijafurahia kwa sababu yule dogo aliongea sana, alafu tukajua atakaza. Cutting ndogo tu itakuwa akaze, kajitilisha huruma kwa madokta, aone kaumia sana, kumbe kidogo tu.
Lakini Pialali, timu Pialali wanasema nyinyi ndo hamchezi ngumi, mmepigana vichwa, ndo tabia yenu. Unalipi la kuambia?
Nawaambia hivi, sio kuwaambia, Tanzania nzima inajua Nakos hatutoi viande. Nakos tuna machampioni, mnalijua ile, hata waandishi mnalijua. Hatutoi viande.
Umesema Nakos hamtoi viande, pengine siri ni ipi?
Sisi tunafanya mazoezi sana. Tunafanya mazoezi kuliko maelezo. Wao wanakesha kwa waganga, sisi tunakesha mazoezini. Vitu vili tofauti babu.
Sasa
Hatuloku na paka mweusi ndio shida.
unalipi la kuambia Manzese wamesema wanataka mrudiane.
Yaani wakitaka hata kesho, na hapa tunaposema hatujamalizana tutakutana mtaani. Hatujamalizana tutakutana mtaani. Dada Stella kaongea, hatujamalizana.
Shukrani sana. Anze na majina yako.
Mic check, oh, mi naitwa Mteganda. Mimi natokea Manzese, from Manzese Hood. It's all about hood. Naongelea mtaa ambao nimezaliwa. Mi nimezaliwa Manzese, Mabibo kweli jirani, lakini ikifika kwenye jambo kama hili mniache. Msinichagulie kupenda. Pialali ndo championi nimemchagua.
Pambano lenu pale limegairishwa. Pengine matarajio yako yalikuwa ni nini pengine kabla ya pambano kugairishwa?
Mimi matarajio yangu ni kumuona ndugu yangu Mfaume anapigwa kwa sababu ni watu ambao tunafahamiana pamoja, yani Manzese na Mabibo ni pua na mdomo, same same. Misiba, harusi tunakutana. Kwenye ngumi tu ndo tunatengana kwa sababu mimi nampenda Pialali. Ukweli upo wazi kabisa, pia, nani Mfaume ana vitu vyake, lakini kwa Pialali asingetoboa kwa sababu raundi ya mwanzo ilikuwa inajieleza wazi. Performance ilikuwa inaonekana.
Basi unalipi la kumwambia champion wako Pialali?
Pialali mwanangu, ule mchezo ile ni ajali. Ajali inatokea, si binadamu, Mungu anapanga yake, japokuwa kwenye jambo la Mungu na binadamu pia wana mikono yao. Ukweli ni kwamba Pialali akaushe kwamba atulie, alikave, mtanange urudiwe. Kama ingewezekana ingeruhusiwa, kama isingekuwa sheria za ngumi kutoa mwongozo kwamba ikitokea vile mpambano ukatishwe, tungeendelea kwa sababu bondi yangu bado alikuwa na morali. Hii kitu ilitokea kwa Katompa na Kidunda kwa sababu ya miongozo ikawa hivyo. Kwa hiyo mwanangu Pialali, never ever forever, tunabunda.
Bwana, kama kawaida, Mau Mziwanda hapa. Yes.
Pengine matokeo umeyaona, umeridhishwa nayo?
Hapana, sijalizika kabisa.
Kwa nini?
Yule kapigwa ngumi. Ile ngumi, afu anasema kichwa.
Lakini uongozi wa ngumi nchini wamesema bwana, ile watu wamegongana. Mashabiki wa Manzese wanasema nyinyi mmempiga kichwa bondia wao. Unalipi la kuambia?
Kile sio kichwa, ile ni ngumi. Ila kwamba cha kuwaambia kwamba wajiandae kwenye hilo pambano linalokuja tena. Sisi tuko kamili gado yani. Mazoezi muda wote yani. Hivyo.
Kwa kumalizia, Manzese na Mabibo mmeonekana kuwa kama mna bifu fulani, lakini cha kushangaza mmekuwa mmechangamana hapa. Huyu ana t-shirt ya Mabibo, ana t-shirt ya Manzese, mnashangilia. Hii ilikuwa inaleta taswira gani? Ni mchezo ama ni nini? Au bifu bado linaendelea?
Bifu bado liko pale pale yani. Bifu linaendelea kama kawaida yani. Hivyo haijalishi kwamba tulikuwa tuko pamoja namna gani vipi. Hivyo. Dabi inaendelea.
Au sio?
Hii ni dabi.